Zangu kusema kweli, siku ya leo ni ngumu kidogo, hasa kwangu mimi binafsi kuzungumza katika sehemu hii kwa huyu ambaye nimekuja kumsindikiza, napata ugumu kidogo. Nitajikaza kadri nitakavyoweza niweze kuzungumza kidogo kama ulivyotakwa kwa kufuata amri na kutekeleza maelekezo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, watu wa Madina kila mmoja alikuwa na shauku ya kumkaribisha Mtume nyumbani kwake. Wakawa watu wananyang'anyana kamba ile ya ngamia ili kila mmoja amchukue Mtume ampeleke kwake. Mtume akasema, dauha fa innaha ma'mura, mwacheni huyo ngamia kwa sababu ana maelekezo, ana maamrisho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakaposimama yeye, basi ndio hapo mimi nitakaposhuka. Ngamia akaenda akasimama katika uga wa Abu Ayyub al-Ansari. Mtume akawa amefikizia kwa Abu Ayyub al-Ansari. Watu wa sira wanatuambia Abu Ayyub al-Ansari ni familia, yani yale ni ule uendelezo wa familia ya umamani kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu yake Mtume ambaye anaitwa Shaiba bin Hashim, jina maarufu akiitwa Abdul Muttalib. Huyu bwana alizaliwa Madina. Baba yake mzee Hashim katika safari zake akipita Madina alioa, akazaa mtoto huyu anaitwa Shaiba. Kwa sababu ya umri aliokuwa nao bwana Hashim, akaenda kumwambia ndugu yake Muttalib kwamba bwana, mimi nimeoa Madina na kule kuna ujauzito, kunatarajiwa kupatikana mtoto. Kwa hiyo kama Allah atanichukua, usimsahau yule mtoto, nenda akamchukue. Kweli mzee Hashim akafariki, Muttalib akasahau usia wa kaka yake. Baada ya kipindi kirefu kidogo, Muttalib naye akapita Madina katika shughuli zao za kibiashara. Wakati amekaa sehemu na wenzake wamepumzika, wakawa kuna watoto wanacheza mbele yao. Mmoja akawa amevaa mavazi ya kijeshi jeshi hivi, chomeka upanga hapa wabandia ule wagongo na nini, alafu akawa anazunguka kwa wenzake anawaambia, ataarifuna man ana, mnanijua mimi ni nani? Akasema, ana Shaiba bin Hashim al-Makki, mimi naitwa Shaiba ibn Hashim kutoka Maka, mimi ni mtu wa Maka, sio wa hapa Madina. Muttalib kusikia maneno yale, moyo ukampasuka, akakumbuka usia wa kaka yake, akamuita, hebu njoo mtoto. Alipofika pale akamwambia, unasema unaitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa Shaiba ibn Hashim al-Makki. Kama wewe ni al-Makki, kwa nini uko Madina? Hapa ndio kwenye pointi ambayo naikusudia. Kwa nini wewe ni al-Makki lakini uko Madina? Shaiba akasema, mata abi wa nasiani ammi, baba yangu amefariki, ami yangu amesahau. Muttalib akaamua kumchukua Shaiba, akaenda naye kwa mamake, akazungumza na mamake, wakakubaliana, akaondoka naye. Watu Waarabu kipindi kile wakikuona ghafla unaongozana na kijana mdogo, Ambaye hawakumjua uzao wake kwako, wanamuita mtumwa. Wanajua wewe umepata ulipokwenda umenunua mtumwa. Kwa hiyo Shaiba akaitwa Abdul Muttalib, mtumwa wa Muttalib. Hii ndio siri ya jina la Abdul Muttalib, sio jina lake. Na hata ukisoma Barazanji mlango wa pili, hizi habari zimeelezwa. Abubakar amefariki, Abubakar ameacha watoto, maami wapo, msiwasahau watoto. Salamu.
Allahu.